Tunajifundisha ni mbio zipi kama Mkristo tunastahili kufanya nini? Kukimbia. Bwana Yesu na asifiwe. So I'm relating the real running and the Christian life. There is no much difference from the real life running and the Christian life running. Bwana Yesu na asifiwe. Mbio ambazo sisi tunakimbia kama Wakristo compared na zile mbio ambao wakimbiaji wanakimbia. Bwana Yesu na asifiwe. Wale wakimbiaji watajika wanajulikana. And in Kenya we know where they come from. Si tunajua wanatoka wapi? Eh? Eldoret kule kama kabla hujaingia Eldoret town kumeandikwa nini pale juu? The home of champions. Inamaanisha hapa kunatoka watu ambao wanapewa zawadi after kukimbia. Olympics ikifika tunajua zawadi ama medals zinatoka zikienda wapi. So it means whatever they are doing ama kwa nini wanakimbia, wanajua ni kwa sababu kuna a price tag, kuna kitu wanatarajia wakati mtu anakimbia. Kwa hivyo in running a Christian life nataka tujifundishe sehemu nne ama vipengele vinne, lakini kwa leo tutajifundisha viwili. God willing next week pia tujifundishe viwili kwa sababu ya muda. Bwana Yesu na asifiwe. Kipengele cha kwanza, lazima tujue mbio za Kikristo ni nini. What is Christian life? And then we need to know the nature of a Christian life, and then I will finish with how to run a Christian life. Tujue mbio za Kristo ni nini ama ni zipi, na je, ni nini features zake, ni nini what are the nature, what are the features of that Christian life? And then tutamalizia the how to run the Christian life. Then next week tutajifundisha the price tag, tunakimbia ili tupate nini, and then how do we run those ones and how do we get the strength to run the race. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our main book, kitabu chetu kikuu ambao ujumbe wetu utatoka ni Hebrews 12 verse 1 to 2. Hebrews 12 verse 1 to 2. Nataka mmoja wetu atusomee kwa Kiswahili alafu mwingine atusomee kwa Kiingereza. Hebrews, Waibrania 12 mlango ni wa kwanza na mlango ni wa 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hebrews chapter 12 verse 1 to 2. One to read for us in English and the other one to read for us in Kiswahili. We need the different versions of interpretation of the Word of God. Our main book is Hebrews chapter 12 verse 1 to 2. Yule ambaye amepata kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza apatiwe microphone na tuweze kutusomea. Ujumbe mkuu ni kukimbia mbio za Kikristo, how to run a Christian race.
Praise God. I'll read Hebrews 12, verse 1 to 2. I read from the King James Version. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which doth too easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God.
Thank you. In Kiswahili.
Neno la Mungu linasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye Imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Bwana alibariki andiko lake.
Amen.
The Bible says now that we are crowded, we are crowd of witnesses. Watu ni wengi wanatutazama. Then we are supposed to run a race by putting aside all the weights, all the sins, so that we can run to finish the race that is set before us. Praise God.
Amen.
So when you are running a Christian life, this is the life you are supposed to maintain holiness, you are supposed to be obedient, and you are supposed to serve God. Bwana Yesu na asifiwe. Maisha ya Kikristo ama kukimbia mbio za Kikristo ni mbio ambazo unastahili wewe kama Mkristo ukuwe katika utakatifu, ukuwe mtiifu katika neno la Mungu na umtumikie Mungu. Three items. You are supposed to be holy, maintain holiness like Christ, be obedient, and then lastly, serve God. Kumtumikia nani? Mungu. Je, katika hii hali ya kukimbia hizi mbio za kujaribu kuwa like Christ like, Zinahusu nini? What is the nature of the Christian life? Number one, for you to run the race, you must be a Christian yourself, or you must be saved. Kukimbia hizi mbio ama kuchaguliwa kukimbia hizi mbio, lazima ukuwe umeokoka. Na mtu yeyote ambaye hako hapa kanisani, we take it that you are saved by the grace of God. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ile siku ulisema nimekubali Kristo kuwa mkombozi wa maisha yangu, hiyo siku ndio ulianza mbio. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo hapa mbio tulizianza kitambo, lakini je, what is our target?
Amen.
Hiyo ndio kitu tunajiuliza. Je, tunaendelea katika hizi mbio? Je, ni vikwazo gani tunakumbana nazo ili zipunguze mbio zetu? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
So for you to be in the race, you must be selected by God through being saved ama through salvation. Bwana Yesu na asifiwe. Kama Mkristo umeokoka, mbio umeanza ama mbio zimeanza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Number two, if you are in the race, then you should know that there are no breaks. No breaks in the race. This is a lifelong process. Ni maisha, mbio za maisha hadi wakati utapoaga katika hii dunia. Bwana Yesu na asifiwe. So hakuna kuacha kukimbia, mbio ni za kuendelea kila wakati.
God.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ukimbie hizi mbio bila kuchoka. There is no time out. Always running to maintain holiness, to be obedient, and lastly to serve God. Bwana Yesu na asifiwe. If you look at the book of Timothy, 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 7.
Amen.
Paul anamuhimiza Timotheo aendelee kuhubiri neno. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
And is committing to or telling Timothy ya kwamba yeye amekimbia mbio ambazo ni nzuri na mwendo ameukamilisha. This one he was trying to predict his death. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Paulo, tunajua story ya Paul. He was called Saul before Paul. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Akiwa Saul, tunajua vitendo vyake alivyokuwa anafanyia watoto wa Mungu na kanisa kwa jumla. Alipookoka pia ama alipomjua Mungu, tunajua ile kazi ya Mungu alikuwa anafanya, akitembea katika nchi zote, akiwahimiza kanisa, akiwahimiza watumishi wa Mungu ya kwamba they should always be in control of the word of God, and at the same time they should continue serving God. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
So maybe someone to read for us 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 7. We are talking about a lifelong race. Hii ni marathon, si mbio fupi zile ambazo tumezoea. Ni mbio kukimbia bila break.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Unakimbia bila time out. Ni mbio zinastahili kwenda mwendo ambao unastahili kuwa ni wa pole, lakini the consistency must be there. Someone to read for us Timothy, 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 7. What does the Bible say?
Second Timothy chapter 2 6 to 7 nasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amen. That verse will tell us that this journey or this race or this walk is a lifelong thing or is a lifelong process. Ni kitu ya kufanyika as long as you are alive. Bwana Yesu na asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo Timothy anaambiwa hapa ya kwamba ni vita nimevipiga na imani nimeilinda.
Amen. Ilinda.
Ni wakati huyu Paul anajaribu kumwambia aendeleze ile huduma ya kuhubiri neno la Mungu, serving God. Kwa hivyo kutumikia Mungu hakuna mwisho. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kumtii Mungu hakuna mwisho.
Mwisho.
Kuwa holy hakuna mwisho.
Mwisho.
So we supposed to struggle to maintain holiness. We are supposed to struggle to be obedient. We are supposed to struggle to live and serve God. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Number three, the nature of this race. Number three, the race is unique for everyone. The race is unique for everyone. Hizi mbio zimetengwa kwa ajili ya mtu binafsi. You cannot compare your race with my race. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Usifanye comparison. Kila mtu anakimbia kivyake. Bwana Yesu na asifiwe. As a Christian, you are given your own race to run.
Amen. Mm-hmm.
You should not compare. You should not compete. Unlike wale watu wengine kule nje wakikimbia, wanakimbia wakicompete, wakijua number 1, number 2 na number 3 atapewa nini?
Zawadi.
Zawadi. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini hizi mbio za Kristo, you are competing against yourself. You are not competing against others. Praise God. Kwa hivyo unakimbia mbio ambazo Mungu amekutengea ukimbie.
Amen.
You are supposed to run the race that is set before you, not before other people, before you.
Mm-hmm. Amen. You
Kwa hivyo Mungu amekutengea mbio zako mwenyewe.
mwenyewe.
Bwana Yesu na asifiwe. Ndio unapata kanisani kuna watu wanaimba, kuna watu ambao wanafundisha neno, kuna wasikilizaji na pia kuna watu wanahimiza wengine.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo zile mbio Mungu amekutengea ukimbie, tafadhali kimbia mbio zako without referring to others.
Mm-hmm.
Kwa sababu unaweza kuwa unakimbia mbio ukiangalia mwenzako, maybe mwenzako ameanguka, unasema ah, kama fulani ameanguka na mimi nitafanya nini? Nitaanguka. Hapana, jiangalie mwenyewe because the race is specific for every person. Ni mbio ambazo tunakimbia, they are very unique for every individual. Your race is not my race, it's not their race.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You are supposed to run your race that is set before you by Jesus Christ. Praise God. That one you can get it from the book of Hebrews chapter 1.
Amen.
This race is set before you, so you're supposed to run it.
Mm-hmm.
So without comparing with others, without comparisons, then you are supposed to run a holy life. You are supposed to be obedient and serve God in your own capacity. Praise God.
Amen.
The other nature of the race is that the race is won by everyone who finishes it.
Mm-hmm.
This race is won by everyone who finishes it. Hii race ama hizi mbio huwa una win ama unashinda hizi mbio wakati umezimaliza. Kwa hivyo kama umeanza mbio, umeanguka, ukaachana na safari, hauta win, hautakuwa winner. You only win if you finish the race.
Mm-hmm. Rest.
Unlike zile mbio zingine tunajua Olympics ama zipi, wa kwamba mtu anakimbia ndio apewe number 1, number 2, number 3 wapewe medals. Huku katika mbio za Kikristo kila mtu ni mshindi, ila tu umalize safari.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. So you must win the race.
Amen.
You must win the race.
Mm-hmm.
And for you to win the race, you must finish.
Mm.
Haijalishi unakimbia mbio haraka ama unakimbia pole pole, bora ufanye nini?
Pole.
Umalize.
Umalize.
Amen.
Tumeona watu wengi wakati wanakimbia hizi mbio za kawaida hizo za dunia, wakati mtu anakimbia mwenzake ashakuwa number 1, number 2, number 3, ashapata hiyo tayari, amenyakulia hiyo nafasi, lakini unapata watu wengine bado even after even 40 minutes ndio bado wanaendelea na race, wanamaliza. Kwa nini wanamaliza? Na ilhali wenzao number 1, number 2, number 3 wamepewa nini? Wamepewa zawadi. Wao wako na maybe number 5, number 7, number 8 huko, lakini bado wanamaliza nini? Race. Because they know they were sent there by their country so that they can finish what? The race. So let us finish the race, and it doesn't matter umekuwa number 1 ama number 2, hapana. Kwa Mungu hakuna number 1 ama number 2. Kwa Mungu ni bora umalize nini?
Mwendo.
Mwendo. Bwana Yesu na asifiwe. The other characteristic or the other nature of this race is that it is cheered up by spectators.
Amen.
It has witnesses. The race has witnesses. Hebrews chapter 12 verse 1 inatuambia we are surrounded by a cloud of witnesses. People are watching you. When you are running the race of Christianity, people are watching you. Watu wanakuangalia. Kanisani unaangaliwa, kule kazini unaangaliwa, nyumbani unaangaliwa, marafiki zako wanakuangalia. Kwa hivyo the race iko na watu ambao wanakuangalia. Na hao watu ambao wanakuangalia, their characteristic is there are some who are going to disappoint you. Kuna watu watakuchochea utoke katika race, ama kuna watu watakutia moyo uendelee na nini? Na race. So inategemea ni watu gani hawa ambao wanakuangalia. Bwana Yesu na asifiwe. So when you are running a Christian life, kuna watu, kuna macho yanakuangalia, kuna watu wanakuangalia.
Amen.
In case of anything ifanyike tu hapo nje, maybe God forbid an accident kidogo tu ifanyike hapo nje, kila mtu utaona watu wamejaa, si ndio? Kwa nini wanajaa? They want to be what? Witnesses. Kenya tunaitanga eye witness.
Witness.
Who's the eye witness? Unasikia kwa TV wanasema mimi ni eye witness, si ndivyo? Also as a Christian, people are watching you and they are your witness. In case they are told to give your testimony, in case they are told to give some or tell something about you, they are there, and some of them are active and some of them are passive. Kuna watu wametulia tu wanakuangalia na kando. Kuna wale watu wanakuangalia na wana comment. The comment can be positive, the comment can be negative.
Negative.
So, as a Christian, run as if you are being watched by people, either those one you are running with or those ones that who are out there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The other thing about the race is that the race is full of obstacles. The race is full of obstacles. The race ina mambo mengi ambayo ni vikwazo vingi. Hizi mbio za Kristo zina vikwazo vingi. Ndio maana unaambiwa ukimbie, you run with perseverance, you endure the race. Running the race, normally, if I tell you to just run from here to the gate, some of us will not reach the gate. Maybe we'll sleep along these corridors, or some of us tusema tumechoka.
Tumechoka.
Tumechoka. Kwa hivyo maisha ya kukimbia kwa kawaida yana vikwazo vingi, yanakumbwa na matatizo mengi.
Vya mingi.
As a Christian, that's not an exception. We are also faced with a lot of challenges. Remember, we are human beings also, and we are living in this world, and you know how the world is. So you are supposed to conform with Christianity. At the same time, you are supposed to behave like a person living in this world. So therefore, you as a Christian, you are faced with a lot of challenges because you need to maintain, in that environment you are, you need to maintain Christianity, Christian-like life. At the same time, you need to behave like a human being. So at the end of the day, this race, we are going to see the obstacles and how you are going to avoid them or how you are going to conquer them. As a Christian, you are supposed to endure the race because it is full of obstacles and is full of barriers. It's not a free, it's not like those who are running a steeplechase or those who are running marathon. On the way, the road is not smooth all through. Kuna mahali Njia si how do you call it now? Njia yani sio eti ni njia ambayo iko wazi wewe unakimbia tu, hapana. Kuna miiba pale, kuna mamilima na mabonde, kuna vitu zingine ambazo zinaweza kukuzuia ku maintain your speed. So kama kuna barriers inamaanisha nini? The speed is not constant, si ndio? Utafika mahali utulie, maybe you relax kidogo, ama utembee polepole, then uendelee na nini na safari, kwa sababu kama kuna kizuizi itabidi upunguze mbio zako, na kuna kizuizi utaanguka. So as a Christian you must watch on how you are running the race because it is full of barriers and full of obstacles. So those are the five natures of the race we are running as Christians. So that at the end of the day, we are supposed to run so that we get a prize at the end of it all. Je, kama Wakristo hizi mbio tutazikimbia vipi? That's the question. Now that we have known that this is a chosen race, though that we are known it is a lifelong race, it is a race with full of obstacles, full of barriers, is a race that we need to run, being watched by various individuals, and we are supposed to compete and win against ourselves. Tutakimbia vipi kama Mkristo? Number one, how to run a Christian race. Number one, you lay aside every weight and sin. You lay aside every weight and sin. Kuweka kando vitu vyote ni vizito, ambazo pia kuweka kando dhambi. Hebrews chapter 12 verse 1. Someone to read for us. Either in English or Kiswahili, whichever.
Hebrews chapter 12 verse 1 nasema ya kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Kwa sababu tumezungukwa na wingu la mashahidi, Biblia inasema tuweke kando vitu vyote vizito ambazo vinakuzuia kukimbia, na pia uweke kando nini? Dhambi. The Bible says it clearly that when you're supposed to run, you put aside every weight. Sisi tu wale watu wako kwa track, maybe umewatch Olympics. Wale watu wako kwa track wamevaa nguo mzito mzito. Eh? Wanavaa nguo mzito mzito? Hapana, nguo nyepesi. Ndio weze wakati wanakimbia wasikuwe na uzito wowote, kitu ambayo ina pull back ama inawapunguzia speed yao. So as Christians also we are told to lay aside every weight and every sin that is going to make us not to meet our target, so that we can run the race that is set before us. So as you're planning to continue running this race, you are supposed to put aside every weight. And when we talk about weight, does not necessarily mean a sin. As human beings, we are faced with a lot of challenges. Kuna shida nyingi tunapitia kama Wakristo. Kuna shida ya maybe kama ni mzazi, school fees inakusumbua. Kama ni mtoto, kuna somo ambalo linakutesa. Kama ni kijana ambaye amefikia umri wa kuoa, kuna shida ya kupata mchumba. Bwana Yesu nasifiwe. Hizo shida zote hizo, kila mtu ako na shida unique. Your problem are not my problems. We have unique problems. You are faced with different challenges in life. Those are the weights we are talking about. Maybe ni relationship imego sawa, maybe ni mke na mume wanataka kuachana, uchumba wao ama ule relationship yao inataka kuanguka. Bwana Yesu nasifiwe. Hiyo ni weight itakusumbua wewe kama Mkristo. Bwana Yesu nasifiwe. Weight ya kutosamehe. Ne? Especially hiyo ndio inatumaliza sisi kama Wakristo. Umekosewa, badala ya kuambia mwenzako umenikosea, kuombe msamaha, wewe unatulia tu, unaumia rohoni. Bwana Yesu nasifiwe. Na ule mwenzako hata hajui kama alikukosea. So when you are umekosewa, tafadhali.
Apologize sawa, asipo apologize pia mwambie nimekusamehe.
Yeah.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu mara nyingi nyumba zinavunjika kwa sababu ya kutosameheana.
Amen. Mm.
Watoto wetu relationship yetu na watoto inaharibika kwa sababu ya kutosameheana. Mtoto amefanya kitu ama jambo baya, badala umsamehe wewe unasema tu I'll remember. Yaani unaweka tu I'll forget, sorry, I'll forgive but I cannot forget.
Yes.
So as a Christian unaweka hiyo kitu kwa roho kwa muda mrefu. That is a weight that is pulling you down from the race. Na usipoachilia hiyo inakwambia utaanguka. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo kama Mkristo kazi yetu ni kuachilia, kwa sababu tumepewa neema.
Amen.
Let it make a difference between those people who are not saved and us. Because we are told to maintain holiness, we are told to be obedient, and we are told to serve God. You cannot serve God kama unachukia watu.
Mm-hmm.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo to lay aside all the weight that is going to pull us back from the race.
Amen.
Number two, we are also told to, we are still under laying down the weight and sin. The next thing we are supposed to lay down is the sin. So what is the sin? As a Christian, muulize mwenzako, dhambi ni nini?
Dhambi ni nini?
Muulize tu kama anajua.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni nini?
Dhambi ni dhambi.
Je, unajua unaweza kuwa unafanya dhambi na hujui kama ni dhambi, si ni kweli?
Mm-hmm.
Eh? Sasa kama hujui kile kitu ambacho umefanya ni kibaya, then lazima ujue ni nini kwanza ndio nini ni kibaya.
Mm.
Praise God. The sin is going against the will of God.
Amen. Mm-hmm.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
According to the Galatians, it may list all the types of sin that are going to weigh us. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Iko na sini zote ambazo Mungu amesema tuepukane nazo.
Mm-hmm.
Hizo dhambi ambazo tunastahili kuepukana nazo, because dhambi inaua mtu wa ndani, na kama mtu wa ndani, the inner man is weak, then there is no willingness to run the race. So therefore we shall strip all the sins, and we shall ensure that we maintain a Christ-like life, so that God willing we win the prize that is set before us.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tuweke kando kila kitu ambacho kitapunguza mwendo wetu.
Amen.
Corrupt company, especially the youth. Uko Mkristo vizuri, lakini rafiki yako jioni on Saturday ama Friday anakwambia twende bash. Ukifika pale kila mtu anakunywa pombe, na wewe unasema ni Mkristo wa mwana, wewe ni mwana PAG wa Malindi, you cannot drink.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo hapo unasawishiwa, unasema wewe ni mwanamume gani, wewe ni msichana aina gani, na unajipata umefanya nini?
Amen.
Umekunywa. Bwana Yesu nasifiwe. That is a bad company.
Amen.
It is weighing you down from Christian race. Kindly let us keep all things aside so that we can run the race that is set before us with a view of winning that race. Praise God.
Amen.
Point number 2 on how to run the race. Run with endurance. Run with perseverance. Unakimbia mbio hizi, usikufe moyo. Lazima uvumilie, kuwa mvumilivu katika hizi mbio. Tumesema one of the characteristics ya hizi mbio ni ya kwamba iko na vizawishi vingi, iko na barriers mingi, iko na obstacles mingi. Je, utavipita hivi vyote ndio ukuwe mshindi at the end of the day? Hiyo ndio swali. So we are told to run the race with what? Endurance and perseverance.
Appearance.
The same Hebrews chapter 12 verse 1 to 2 inatuambia tukimbie mbio huku tukiwa wavumilivu katika mbio hizi. When you are serving God, there are so many things that you are going to face.
Mm-hmm.
There are so many challenges you are going to face. Kuna watu watakusifu, kuna wengine watakudiscourage, kuna wengine wanakwambia tuliona wenzako wametangulia na wako wapi?
Mm-hmm.
Hayo maneno ya kuwekwa ndani yako kama mtumishi wa Mungu inakuumiza moyo, lakini je, utavumilia?
Mm-hmm.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Mwimbaji mzuri, umekuja kanisani unaimba vizuri, kuna watu watakusifu, tunashukuru.
Kuna watu wengine watakudiscourage wakwambie, leo kijana, wewe tunakuona, tumeona wengi mbele yako.
Yako.
Kama ni mama unakuja kanisani kila wakati, uko mtakatifu, kwa pale majirani wanakuona wewe ni mtu ambaye anategemewa katika jamii. Nyumbani kwako unategemewa vizuri, kazini unaonekana vizuri, lakini kuna watu watakudiscourage, wakwambie hii njia unaenda utafika mbali. Bwana Yesu nasifiwe. Kama ni mfanyikazi unaambiwa wewe you are corrupt free, but wenzako anakwambia wewe utashinda tu hapo, utakaa tu hapo na umaskini wako. Wakati sisi tunapata milioni za pesa through corrupt means, wewe uko tu hapo na umaskini wako. Je, utavumilia? Hiyo ndio swali. Praise God. Are you going to endure that when people are ridiculing you, when people are mocking you while you are running the race? Praise God. Because hapa tumesema tunafunikwa na wingu la mashahidi, na hawa mashahidi tumesema kuna wale wa kucheer na kuna wale wa kudiscourage. Now in one way or the other, kule nje maybe wakati ulikuwa unakimbia ulikuwa one of those, either wa kucheer mtu ama wa kumdiscourage. Wewe ule mtu wa mwisho anamwambia wewe umekuwa wa mwisho, toka, umezungukwa, toka. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Katika Christian race, hata kama uzunguke mara ngapi, lakini umalize tu, you are a winner. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo hii safari tunakimbia ina changamoto. Hizi mbio tunaenda zina changamoto. Je, are you going to persevere? Utavumilia hadi mwisho? Hiyo ndio swali nataka ujiulize siku ya leo. Let us read Isaiah 40:29 to 30. Isaiah 40, 29 to 30. Verse 29. Read up to 31.
Isaiah 20, 40.
40. Yes, sorry. Chapter 40, verse 29 to 31.
Kitabu cha Isaya 29, 40 to 31. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Na vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Praise God.
Amen.
Biblia inasema Mungu huwapa nguvu wazimiao. Inamaanisha nini? Katika hii safari kuna kuchoka na kuchoka.
Kuchoka.
Vijana wataanguka, vijana watazimia. Inamaanisha wakati unakimbia hizi mbio, lazima ufike mahali uchoke, ufike mahali uzimie, you faint. Na hivyo hizo tunaona pia pale wakati watu wanakimbia. When people are running the race, there are some of them ambao watafika wajikwae, waanguke ama waangushwe na wenzao wenye wameenda kwa lane zao, ama wengine watafika wa faint, ama wengine washikwe na muscle pull. Si ndivyo? Ukishashikwa na muscle pull, si unaanguka tu, unazimia. Same same to our Christian life. Life is not smooth. The road is not smooth. We are supposed to run with endurance. Ukichoka unajikaza, unaendelea.
Amen.
You persevere, unavumilia. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika hizi mbio kuna kuchoka, lakini je, tukianguka tukae hapo? What are you supposed to do as a Christian? You fall, you rise and you continue.
Right.
Praise God. Let us read the book of Proverbs.
Amen.
Hiyo ndio inatuambia kwa nini tunastahili kukimbia vizuri. Proverbs chapter 24.
Proverbs 24 verse 16. What does the Bible say? The righteous will fall several times, seven times. But after falling, what happens? Read
Proverbs chapter 24 verse 16 nasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akiongoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
24 verse 16. Amen. Thank you. Mwenye haki anaanguka mara saba. Wewe umekuja kanisani, umetuimbia vizuri, umekuwa discouraged mara ya kwanza, umeanguka. Alafu unapotea. Unasema mimi sasa nime backslide. That's not the life of a Christian. Bible hapa inasema mwenye haki hata mara saba huanguka. Seven times. But after falling, anabaki pale? Hapana. You are supposed to rise and continue with the journey. Praise God. So similarly to the Christian life, if we are faced with challenges, we are supposed to, even if we fall, we are supposed to rise. Because it is by grace that we are given the new power to continue, ama the new strength to continue with the journey. Praise God. So as Christians, kindly let us continue with this journey. Never grow weary while doing good. Wakati unatumikia Mungu, wakati unafanya mambo mazuri ama unatenda vyema, usichoke, kwa